Naam, ndio taarifa ambayo ilikuwa msingi wa kauli yako hii leo, tukiwa tunakuuliza, je, unaunga mkono kauli hiyo ya Raila Odinga kuwa wabunge wanaozuiliwa waachiliwe na bila kufunguliwa mashtaka? Kumbuka hapo kesho walikuwa wanastahili kuachiliwa wakati ambapo siku 4 zilizotolewa na mahakama zitakapokamilika. Kwingineko, wakazi wa eneo la Amogoro ambayo ipo mpakani mwa kaunti ya Trans Nzoia na Kakamega wamelazimika kuvuka mto hatari wa Nzoia kwa kutumia kivukio maalum ambacho ni cha kubahatisha. Kubomoka kwa daraja lao miaka 5 iliyopita ndio ilimsukuma jamaa mmoja kukitengeza ili kujipatia pato. Elvis Kosgey alikivuka chombo hicho na sasa anatupa taswira kamili.
Ukitizama utadhani ni mchezo tu wa kitoto,
Kwenda hivyo hamzidi, kurudi hivyo hamzidi. Tabia mbovu.
lakini kadri huyu bwana anavyopiga makasia kwa kutumia sepetu katika mto huu wa Nzoia,
Ona hii shida hii kweli.
hapo ndipo tafahamikiwa uzito wa jambo hili. Ni mto wenye uketo ya zaidi ya futi 50 ambapo mtu anaweza vuka na kurejea na jina la tatu la marehemu. Usilolijua ni kwamba huyu bwana Edwin Obaga walipisha wakazi hawa shilingi 30 kwa kila mkondo, pesa ambazo ni nauli ya kuwavukisha katika maeneo haya hatari ili kwenda kujizimbulia riziki ng'ambo ya pili, ambapo wao hupata vibarua ya kila leo. Na ili kujua uzito wa jambo hili, kina mama hawa nusra wazame majini baada ya chombo kwenda mrama, licha ya nahodha kujaribu kukidhibiti. Ndio maisha yao ya kila leo. Wafanye nini maskini wa Mungu?
Tulikuwa tunavuka, kumbe tube inazama. Sasa tukajijaribia tu sisi wenyewe ndio tukajishika kando ndio tukatoka. Bure tungekufa kabisa.
Tube nilianza na kuvukishia shilingi 50 mtu kuenda ng'ambo, kuenda na kurudi, yani shilingi 25 kuenda, 25 kurudi.
Hali kadhalika wanadai changamoto chungu nzima, kando na kutoboka kwa kifaa hiki ambacho wanafunzi vilevile hukitumia.
Ajali mingi tumekumba, tumepoteza wenzetu wameenda kwa hii maji.
Kuvukisha hapa ni hatari, maana hata siku moja unaweza vukisha mtu unafika ng'ambo, hewa imeisha na huko huko ng'ambo. Unabidi sasa hauna pumuzi na huko ng'ambo, unaweka na mdomo.
Wakazi hawa sasa wana ombi moja tu.
Tungependa serikali tusaidie tujenge daraja.
Jitihada zetu za kuwafikia wadau wanaohusika ziligonga mwamba baada ya jaribu jaribu kwa muda. Ni mto ambao unadaiwa kuwa zaidi ya futi 50, mto ambao ni hatari sana kwa wakazi wa maeneo haya. Licha ya kukumbana na changamoto tele, jamaa huyu aliweza kukigundua kifaa hiki ambacho kinawasaidia pakubwa katika kuwavukisha licha ya hatari na changamoto tele ambazo zimewakumba. Elvis Kosgey, KTN Leo, katika kaunti ya Trans Nzoia.